Bwana, mambo vipi? Karibu sana tuangazie mambo muhimu baada ya kipigo cha mchezo wa fainali ya jana usiku dhidi ya Spurs, na nitatoa pia maoni yangu binafsi. Jambo la kwanza ni rasmi sasa, msimu ujao Manchester itacheza michuano ya ndani peke yake, kwa maana ile domestic league pamoja na ile michuano mingine FA pamoja na Carabao. Kwa hiyo Manchester rasmi kabisa hawatakuwa kwenye usiku wowote wa Ulaya. Kwa hiyo tutakuwa watazamaji tu. Hilo ni jambo moja la msingi sana. Sasa tuangazie ambayo aliyazungumza Ruben Amorim baada ya mechi ile ya fainali hapo jana. Moja kati ya vitu vya msingi kabisa ni hiki ambacho alikisema Amorim.
I'm always open. If the board and the fans feel that I'm not the right guy, I will go in the next day without any conversation about compensation. But I will not quit again. I'm really confident on my job.
Naam, hayo ni maelezo mafupi ya Ruben Amorim mwenyewe. Anasema namna ambavyo kama bodi ya Manchester pamoja na mashabiki wa Manchester wataona yeye sio a right person, basi atakuwa tayari kuondoka United bila hata ya kudai fidia yoyote, atakuwa tayari kuondoka. Na hii inakuja kama mara ya pili hivi, ikielezwa kwamba katikati hapo Ruben alitaka kuondoka, lakini kina Berrada wakamweleza kwamba tunakuamini na tunategemea project yetu isimame kupitia wewe. Kwa hiyo hii ni mara nyingine Amorim anasema kama wataona sio mtu sahihi ataondoka, lakini anaamini kabisa yeye bado ni mtu sahihi, na amekazia kwa kusema hatojiuzulu na ana imani na kazi yake, na anasema kwa sasa anaijua zaidi kazi yake. Ni baada ya mechi kumalizika alikuwa akijaribu kujibu maswali ya waandishi wa habari. Anasema kwa sasa anaijua kazi yake zaidi kwa sababu yuko ndani ya Manchester, anajua Manchester anataka nini na anafahamu nini cha kwenda kufanya ili kuirekebisha Manchester. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo bodi ya Manchester inapaswa kumpa support za kutosha. Nimeona mashabiki wengine baadhi wakijaribu kusema Amorim anapaswa kuondoka. Wamefukuzwa wengi, kina Ole, kina Mourinho, sijui kina Van Gaal, bado timu haijapata suluhu. Kwa hiyo sifikiri kama kumuondosha Amorim huenda ikatibu tatizo ambalo liko United. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu muhimu kabisa ambavyo alizungumza Amorim baada ya mchezo kumalizika, na tunatarajia kuona labda dirisha litakuwa linaleta watu wengine wa muhimu zaidi ili kuweza kuja kuijenga timu. Changamoto haijaanzia kwa Ruben Amorim. Changamoto imekuwa ya muda mrefu sana ndani ya Manchester United tangu alipoondoka Sir Alex Ferguson. Lakini mbali na maneno ya Amorim, Luke Shaw pia alijaribu kujiuliza au alisema wanapaswa wachezaji kujiuliza kwamba are they good enough for United? Wako pale ile beji wanaoivaa, je, wako tayari au wana uwezo kiasi gani wa kuipambania? Ni swali ambalo wachezaji wenyewe wa Manchester wanapaswa kujiuliza kwamba hey, come on, sisi tunapigania hii beji, tuna uwezo wa kuendelea kuipambania hii beji? Kwa hiyo ni swali ambalo wachezaji wenyewe wanapaswa kujiuliza.
And I think all of us have to question ourselves, are we good enough to be here? Because, for a team like Manchester, for the season we've had, this is not acceptable.
Mbali na kumlaumu kocha, mbali na kumlaumu kina Glazer, Ineos hawako pale kumfanya Rasmus aweze kufunga. Glazer hawako pale kumfanya Rasmus aweze kufunga. Hawako pale kumfanya Onana ili awe goalkeeper bora. Hata kina Amorim hawako pale kumfanya Onana aweze kuwa goalkeeper bora. Kama alishindwa kukua katika misingi ya kuwa goalkeeper bora, hawezi kuwa goalkeeper bora. Kwa hiyo ni namna ya kuanza kubadilisha mambo kwa utaratibu zaidi. Lakini ukiachana na yote haya ambayo yamejitokeza na nini, watu wanaweza wakakasirika na kuchukia, lakini haya ni maoni yangu leo kwa mara ya kwanza binafsi kuihusu Manchester United. Mimi nitasema Manchester haijawahi kuwa na project yoyote ile tangu alipoondoka Sir Alex Ferguson. Hii ya Ineos ndio project ya kwanza tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson. Ujio wa David Moyes, Manchester ilikuwa nafidia viraka peke yake. Ujio wa Louis van Gaal, mambo yalikuwa ni yale yale, kuleta wachezaji ambao haikuwa project, unaleta tu wachezaji kuja kuzibaziba maeneo na kuweza kutafuta namna ya kufanikiwa kupata mataji. Same to Mourinho, same to Ole, same to Erik ten Hag. Naamini hii ndio project ya kwanza ambayo rasmi imeanza kutengenezwa upya ili kuirejesha Manchester katika hali ya kawaida. Inaweza ikawa sio on top kama ilivyokuwa ile Manchester ya miaka 90 2000 mwanzoni, lakini angalau inaweza kuonekana. Kwa hiyo Naamini kukosa kwa project kwa Manchester ndiko ambako kumeifanya Manchester kuwa katika hali hii. Usajili wa watu kama kina Odion Ighalo, ukimwangalia Cavani, Zlatan Ibrahimovic, wote ni watu ambao walikuwa wanakuja katika nyakati tofauti kuja kuziba mashimo, ilhali wao wakiwa muda wao pia umekwisha kupita. Ineos walichokifanya, wamejaribu kuleta vijana wadogo kina Heaven, kina Yolo, unaona kina Chido Martin, kina Diego Leon, ni vijana wadogo ambao hii ndio project mpya ya Manchester inakuja kutengenezwa. Kwa moja kati ya vitu muhimu kabisa kwa sasa kwa Manchester ni kusubiri namna hii project iweze kumachua, angalau tunaweza kuanza kulaumu vitu na vitu vingine vikatokea. Kwa ukosefu wa project kwa Manchester, hii ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimepelekea Manchester kuwa hapa ilipo. Kwa hiyo kukosa usiku wa Ulaya kwangu mimi naamini itakuwa ni jambo bora sana kuliko tungekwenda kwenye michuano ya Ulaya. Nikimnukuu Amorim anasema hatuko tayari kwenda Champions League, na yeye alizungumza karibu wiki moja wiki mbili iliyopita kutokana na mwenendo wa timu, lakini pia hata kwenye ligi bado hatukuwa tayari kuwa kwenye ligi. Kwa hiyo naamini matokeo haya yatakwenda kuwafanya Manchester kufikiria mara mbili kwamba tunapaswa kukaa chini kutengeneza sajili bora na kuleta watu sahihi na kumback Amorim ambaye naamini akipewa time ya kutosha anaweza akairejesha Manchester kwenye ubora wake. Mimi kukosa Europa si kitu ambacho kimenisikitisha wala kuniuma. Ambacho kinaniuma ni Manchester kukosa project kwa muda mrefu zaidi, ambayo ndio matokeo yake haya ambayo leo tunapitia, na mifano iko mingi sana ambayo imefanyika. Same to Madrid, same to Barca waliwahi kupitia kitu kama hichi. Ukikosa project tafsiri yake umekwisha. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, niambie wewe unafikiria nini haswa ambacho kimepelekea anguko hili kubwa la Manchester United.